Hello, Mr. Right Season 6.
Jamani, nilimpenda sana huyu kaka. Kwa sababu gani? Mimi napenda mubaba. Nikasema huyu nitambadilisha kiruga naye atakuwa kama mubaba, ataacha kusema oya fresh kwa sababu ya akili. Lakini kanichosha, sipendi mwanaume muongeaji. Mimi muongeaji, mwanaume muongeaji, tunazaa mtoto aina gani?
Kumbuka.
Wewe utakauzae bubu.
Unamzaa kumbuka. Unamzaa kumbuka.
Mtu ambaye aongei.
Umeniweza. Garabi, umeniweza.
Unamzaa kumbuka.
Mtu mjue Golden Girl.
Tuambie Golden Girl.
Hanifa, uko fresh?
Hanifa. Hanifa leo alipoamkia.
Nyota yako leo inawaka.
Sasa Hanifa, njoo upewe story ya maisha hapa. Njoo upewe story ya maisha. Bro, hakikisha unaondoka na Hanifa.
Naomba mpe mic ya Hanifa.
Hanifa, kuna maswali utaulizwa hapa na majibu unayo.
Mambo vipi Hanifa?
Poa.
Hanifa, mimi sina mengi ya kuongea sana. Ila kwa kweli yani nimetokea kukupenda sana Hanifa. Na siwezi kusema mengi, yani siwezi kusema mengi kutokana na mapenzi ya kweli haionyeshi kwa mdomo au kwa nini, ila ukaamini kama utanipa moyo wako niutunze, nitakuonyesha vitendo vya dhati, uamini kwa kweli mimi nakupenda, kutokana na shanikuta yote ambayo shakunikuta, story yangu shasikia hivyo, yani mimi nakupenda for ulivyo tu na kila kitu. Kama ukinikabidhi moyo wako Hanifa, mimi nitautunza, nitaulinda basi.
Hanifa vipi?
Hanifa usione.
So
Hebu muhurumie mtoto wa watu.
Aha. Anajua lakini vitu kama vitatu. Cha kwanza ni anaongea sana, yani anaongea too much. Kingine, mimi napenda mwanaume mwenye rasta, lakini sio aina hiyo ilivyokaa hivyo.
Asante.
si ndo zinakuwa?
Sinabadilishika.
Cha tatu, yani inaonekana ni mwanaume mwenye mambo mengi, ni mlamba lips.
Asante.
Mlamba?
Eti mlamba lipsi.
Ndikuwa sipo.
Huyu kaka.
Wewe mtu unamwona mwana mgumu kabisa huyo. Wewe nani nilikwambia geuza kipochi mbele.
Mtoto hasa.
Umesikia? Mimi naamini Hanifa, kama kweli unamtaka mwanaume ambaye ana vigezo vyako wewe na uvitaji, kwa sasa hivi utaweza kumpata, ila mimi nachoomba nikabidhi moyo wako. Hivyo wote unavyosema vinaweza vikatimia tu kama kweli utaamua kunibadilisha, na mimi pia nitaamua kubadilisha. Katika mapenzi yetu sisi hivyo vitu vipo, na mwanamke utaponikubali kunipa moyo wako ndio nitapokubadilisha, na mimi pia utaponibadilisha, kutokana na sisi tutajiwekea sheria zetu katika mapenzi na kanuni zetu. Sijui umenielewa Hanifa? Kwa hiyo mimi naomba kama unanipenda, nipende kwa moyo mmoja, usiniangalie nje. Wewe unaniangalia mimi nje, usiniangalie nje, angalia moyo wangu please.
We Hanifa,
Lazima nikuangalie nje kwa sababu ndo ninapokuona. Kwenye moyo wako bado sijakuona wala sijaishi na wewe, kwa hiyo sijakujua vizuri.
ndo umpe nafasi uone.
Sawa, lakini pia kama unaweza kubadilika kuwa ninavyotaka mimi, tunaweza kuwa wote.
Naahidi mbele ya umati huu leo hii, kama utanikabidhi moyo wako mimi Hanifa, na uwezo kubadilika vile utavyohitaji na vile utakavyotaka.
Sawa.
Bro, kumbata kumbata, ataondoka wewe. Piga makofi mengi wewe. Hey. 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 Wow. Wow. Bwana, hilo begi mpatie Hanifa, hilo begi mpatie Hanifa.
Patia Hanifa begi lake.
Yeye ndo mmiliki halali wa hilo begi sasa hivi. Wow. Hanifa alikuja na simu yake ameshika, iko wapi? Hii hapa simu.
Mshikie simu yake Hanifa, mshikie simu yake. Naomba nitumie nafasi hii kutangaza tumepata Mr. and Mrs.
And Mrs. Live.
Mdomo unalipa. Bro, nenda na Hanifa pale kapige picha. Wapige tena makofi, makofi, makofi mengi mengi.
Shike mkono basi.
Wow.
Kama wameambiana kuvaa eh?
Wow. Pendeza.
Maprova. Watu wa maprova hao.
Baridi vipi?
Sasa wale wa oyo.
Jamani.
Yeah.
Yeah. Wow.
Jamani, baba kauzu.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right. Hello, Mr. Right Season 6.